Yes bwana, hatimaye mrembo Zuchu kwao huko Zanzibari amekinukisha, amefanya bara zito, burudani ya kutosha kwa wana Zanzibari katika maadhimisho ya miaka mitatu maendeleo ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi aliyoyafanya huko mjini Zanzibari. Na Zuchu aliweza kualikwa huko kwao kuweza kutoa burudani ya kutosha. Pia na mama yake KHADIJA KOPPAH alimsindikiza kwa mbwembwe nyingi za taarabu. Kama utavyomjua huyu mama wa mipasho, aliweza na yeye kupanda stejini kutoa burudani ya taarabu, huku wakiungana na mtoto wake huyo Zuchu wakimwaga burudani ya kutosha kwa wana Zanzibari siku ya leo katika maadhimisho hayo ambayo yameisha muda sio mfupi katika mji wa Zanzibari. Zuchu pamoja na mama yake KHADIJA KOPPAH walipanda na ngoma yao ya nani anaweza kulicheza sagalumba, mimi naweza kulicheza sagalumba. Hiyo ngoma nadhani wengi tunaifahamu, ni ngoma ambayo pia mama yake na Zuchu anapatikana katika hiyo video. Zuchu aliweza kumshirikisha huyo mama yake KHADIJA KOPPAH. Pia wakaimba nyimbo ya Mauzauza ambayo pia Zuchu aliweza kumshirikisha mama yake huyo KHADIJA KOPPAH miaka ya nyuma kidogo. Nyimbo hiyo inafahamika ya Mauzauza. Zuchu pia aliweza kupanda na ngoma nyingine tena inayofahamika kwa jina la HONEY ambayo kwa sasa imeendelea kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Ndiyo ngoma pendwa sana pia huko kwao mjini Zanzibari. Zuchu alitimua kitimtimu vumbi zito, wana Zanzibari waliweza kulisaga rumba huko kuweza kucheza ngoma za ndugu yao huyu Zuchu kuweza kutoa burudani kubwa katika mji wa Zanzibari. Paka Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi aliweza kutaharuki baada ya kuona Zuchu akimwaga mauno, pia akimwaga moto pale stejini kuweza kucheza ngoma ya HONEY huku akiwaimbisha mashabiki ambao waliweza kuhudhuria hapo katika maadhimisho makubwa ya maendeleo ambayo ameyafanya Rais wa Zanzibari Dr. Hussein Ali Mwinyi kuweza kumpongeza miaka mitatu. Sasa Zuchu ndiye alikuwa mgeni rasmi kutokea huko bara kuweza kualikwa, msanii pekee ambaye aliweza kupata fursa hii ya kwenda huko kwao kwenda kutumbuiza, kutoa burudani. Pia mama yake aliweza na yeye kumuunga mkono mtoto wake huyo kwa kuwa anampenda sana. Waliweza kupanda wote stejini kwa ajili ya kuweza kutoa burudani tosha. Watu ambao waliweza kuhudhuria pale waliweza kuona kile ambacho mama mtu amejaliwa pamoja na mtoto wake kuweza kuimba nyimbo nzuri za lafudhi ya Kizanzibari, mwambao wa pwani, kitu ambacho kimewapelekea Wazanzibari wengi kuweza kumkubali sana Zuchu kutokana na kuweza kuwa mzalendo kweli kweli kuhudhuria hayo maadhimisho ya miaka mitatu maendeleo ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Asante sana kuendelea kuwa nami. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza leo kuhusiana na Zuchu. Tayari ameshatoa burudani ya kutosha huko kwao mjini Zanzibari, na kwa sasa anaelekea Mwanza kwenda fanya balaa lingine tena katika tamasha la Wasafi Festival ambalo linafanyika usiku huu wa leo, na tayari kila kitu kimewekwa sawa, anasubiriwa tu Zuchu huko katika jiji la Mwanza. Tayari Diamond Platnumz ameshakwenda, hivyo Zuchu na yeye ameondoka muda sio mrefu kuelekea huko katika jiji la miamba Mwanza kwa ajili ya kwenda kuungana na wasanii wengine kuweza kutoa burudani ya kutosha kwa wana Mwanza Wasukuma kupata burudani ya Wasafi Festival. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, hatushindwi na jambo. Kila kitu tunakuletea hapa hapa kuweza kufahamu yale yote yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine. Pia nikutakie weekend njema. Asante sana kuendelea kuwa nasi.